KASI MEDIA. Wow.
Umetumia neno kuwaka. Safari hii wakipoteza itakuwa watalipuka. Watalipuka tena kwa moto wa petroli, naweza kusema hivyo. Hilo litegemewe kabisa. Kama kuna watu wanaiona Yanga inapata alama tatu alafu bado waendelee kulalamika, itakuwaje Yanga ikipoteza? Na mashabiki wa Yanga sasa hivi ndio mashabiki ambao hawako katika sehemu salama kabisa. Watu waweza wakafikiri wako sehemu salama, wanashinda, hawapotezi mechi, lakini wao katika sehemu mbaya sana, kwa sababu wanaonekana hawajazoea kupoteza mechi. Mechi 45 unbeaten. Kwa hivyo siku wakipoteza sijui watapokeaje. Yaani ni kama ni habari ambayo haijawahi kukutokea, sasa imekutokea, hujui utareact vipi. Lakini kwa upande huu wa kimataifa, wakati wanatoka kutoka ligi ya mabingwa, kilichowapooza mashabiki wa Yanga ilikuwa ni kwenda kombe la shirikisho. Kama wangetoka alafu hakuna kombe la shirikisho, hali ingekuwa mbaya zaidi, niamini mimi. Lakini kwa sababu wako kombe la shirikisho, tayari kuna matumaini wameshaanza kujijengea kwamba bado tuna nafasi, tuna uwezo wa kwenda kucheza hatua ya makundi kama tutashinda dhidi ya Club Africain. Ikipotea sasa hii kutatokea mtihani, ndugu yangu.
Minong'ono inasema huenda mechi hii kaondoka na Nasreddine Nabi. Unaliona hilo?
Swali la matatizo hili.
Ni minong'ono tu ya chini kwa chini.
Hii swali imeshaniletea matatizo sana, lakini nilichokisema awali sita kukirudia sasa hivi. Nasreddine hapaswi kuwa mbuzi wa kafara katika hili. Nasreddine yeye ni kocha ambaye wakati wowote anaweza akafukuzwa. Nilisema hii, kocha haangalii muda gani sahihi wa kufukuzwa, wakati wowote klabu inaweza kuachana nao as long as tu hawajafikia ama kocha hajafikia yale malengo na mahitaji ambayo mlijipangia mnataka kuyafikia. Kwa hivyo kwa hili jambo la kwanza ni kurudi nyuma na kuangalia Nasreddine Nabi, yeye kama Nasreddine baada ya kutoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa alihitaji nini? Ama hata kabla ya kwenda kwenye ligi ya mabingwa alihitaji nini? Uongozi ulitimiza kwa kiasi gani? Sawa, wametoka kwenye ligi ya mabingwa, wamekwenda kombe la shirikisho. Ripoti yake inasemaje? Kuna mapungufu, kuna sehemu anataka kuimarishiwa kikosi pengine, si umeelewa? Kwa hivyo ukishajiridhisha kwamba yale yote ambayo nilipaswa kumpatia Nasreddine Nabi kama ambavyo Yanga wanaamini wana kikosi bora, unaweza ukafanya maamuzi, ila inaweza matokeo ya mechi dhidi ya Afrikani yakiwa mabaya, mechi mbili pengine Yanga wakitoka, inaweza kuwa ni mbaya kwa Nasreddine Nabi. Hata pale ambapo waliamini profesa bado tunaendelea kuwa naye, inawezekana wakasema sasa basi, kwa sababu ndicho ambacho wanakihitaji. Ally Kamwe mwenyewe anakwambia sasa unaongoza ligi, wewe ndio bingwa mtetezi, unashindwaje kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika? Inawakera, sio kwamba iwakeri, inawaumiza. Kwa hivyo sehemu pekee pengine inaweza ikamfanya Nasreddine Nabi akatulia na akalala usingizi ni kupita na kushinda dhidi ya Club Africain kwenda hatua ya makundi.
Huenda mechi ya Tunisia Yanga karudi bila kocha, wakamwacha nyumbani kwao.
Wewe unajua wananchi wewe, Kuala Lumpur lote linawezekana. Si mabegi yanatumwa bwana. Bwana. Tena uzuri anachotakiwa kufanya Nasreddine Nabi, yeye akusanye tu mizigo yake, apange vizuri, ili shughuli ikiwa mbaya huko basi itumwe, endelee na maisha.
Bwana, la mwisho, ligi yetu tushacheza of course nafikiri michezo 8, wengine wana 9, wengine wana 10. Ni vitu gani ambavyo umevipenda mpaka sasa na vitu gani ambavyo hukupendezwa navyo mpaka sasa?
Nafikiri kile ambacho kinaweza kikawa kinanipendeza, of course licha ya kupoteza Mtibwa Sugar, nimefurahi jinsi ambavyo wameanza msimu huu mpaka kufikia sasa. Wanaonyesha ni jinsi gani pengine walikaa chini na kutafakari kuona ni sehemu gani wanakosea na wafanye nini katika msimu huu. Sio kutoa ubingwa, kuna wakati unahitaji kucheza ligi kuu ili uwe salama, na unakuwa salama ukipata point za kutosha kutoka kwa wapinzani wengi. Achana na Simba na Yanga, watakufunga. Simba wakufunga magoli 5, upoteza alama 3. Itakuwaje leo unafungwa na Coastal, utafungwa na Namungo, utafungwa na Singida Big Stars? Hiyo ni hatari zaidi. Kwa hivyo ni kupunguza ile damage, ndicho kitu ambacho naweza kusema wamefanya msimu huu, na nategemea kuwaona wakiendelea kufanya hivyo, wakipata fundisho ama mafunzo kutoka kwenye mechi moja kuelekea mechi nyingine. Lakini ukitazama pia Sioni tofauti kubwa licha ya kuwa Dodoma Jiji, Polisi Tanzania na EF wanaweza wakawa wanatutia shaka, pengine wanaweza wakabaki wakasalia huku chini moja kwa moja. Naona bado tofauti sio kubwa kwa mzunguko huo wa 9 ambao tayari umeshafanyika pamoja na wa 10. Naona Mtibwa Sugar ameshacheza mechi 10 pamoja na Geita Gold. Bado wana nafasi ya kuimprove, wana nafasi ya kutoka hapa walipo na kurejea kwenye lile eneo ambalo unaweza kusema sasa pengine tupo salama kukumaliza msimu huu. Ambalo linanikwaza, tutarudi pale pale ndugu yangu. Nafurahi na kile ambacho kinafanyika uwanjani na timu zote. Kinachonikwaza ni uamuzi tu, hamna kingine. Maamuzi ndio ambayo yanakwaza. Of course huwezi ukayazuia 100% mareferi wakawa perfect, lakini inawezekana tukapunguza makosa. Unajua kuna kosa unalitazama unasema ili kwa karibu, yani hata wewe mwenyewe unasema hata mimi ningekuwa mwamuzi pale pengine lingenipita hili, lakini kuna mengine yako wazi. Unaona offside, mtu kazidi hatua 1 2 3, kweli hujaiona offside, mwamuzi msaidizi. Penalty, tukio limetokea nje umeweka ndani, limetokea ndani umeweka nje, si umeelewa? Kwa hivyo ni eneo ambalo bado tuna nafasi ya kuboresha, licha ya kwamba tuna kazi kubwa ambayo inatupasa tusinyosheane vidole wakati huu, tufahamu tu wapi tumeteleza ili kuweza kurekebisha, kwa sababu mind you tunavyozungumza sasa hivi kuhusiana na waamuzi, kuna watoto wana hamu ya kuja kuwa waamuzi baadaye, lakini wanavyosikia hivi wanaona ni wachache sana watasema mimi nataka kwenda kuibadilisha ile hali, lakini wengi wao inaweza ikawavunja moyo. Mbona hii kazi mbona inakuwa kama inadharaulika hivi, mbona walokuwepo kama wafanye vizuri na vitu kama hivi. Kwa hivyo tuone athari ya hivi ambavyo vinatokea sasa hivi na madhara yake yatakuja kuwa makubwa kiasi gani kwa baadaye.
Mkaribishe tena kwenye game Mecky Maxime akiwa na Kagera Sugar baada ya kusema kwamba mpira wa Kitanzania unaongozwa na watu wapumbavu.
Mecky Maxime bwana sisemi ameniangusha, lakini nilitegemea hili. Na kibinadamu kuna wakati unapokereka unaweza ukazungumza kupitiliza, na ni sawa kabisa. Mi huko sirudi tena bwana, hichi sifanyi tena bwana, umeniudhi 1 2 3. Lakini uhalisia sasa wa kazi unaoifanya inakubidi uwe katika eneo lile ambalo ulisema huwezi kurudi tena. Niliwahi kukwambia makocha ni wengi sana kuliko timu za mpira. Sasa kocha anaishi vipi? Na ndo taaluma yake. Itabidi afundishe, tena afundishe kwenye professional level kwa nchi ambazo zipo ulimwengu wa tatu tunaozungumza tukiwemo Tanzania. Hatuna academy za maana. Hatuna academy nyingi za kusema zitawalipa makocha wa viwango pengine vya Mecky Maxime. Lakini na yeye pia anaweza kwa namna moja au nyingine ameona ili niendelee kutengeneza CV yangu, kuna mwanga ameshaanza kuona, pengine naweza kuna siku moja nitakabidhiwa timu ya taifa. Inawezekana pia hata Juma Mgunda hii nafasi amepewa Simba inaweza ikawa imewa motivate makocha wengi. Anaweza asikiri pengine Mecky Maxime, lakini imempa hope, kumbe inawezekana ukifanya kazi nzuri unaweza ukafika pahala fulani. Kwa hivyo nimtakie kila laheri. Natumai atatuacha tena kama alivyosema, sisi tupo na tunategemea kusikia mengi kutoka kwake, lakini pia kuona ule uwezo wake akiupeleka katika timu moja kwa moja na kupata matokeo chanya. Kwa hivyo karibu Mecky Maxime Mwamba.
Ni Ahmed Abdallah, tumechukua madini kutoka kwake, nafikiri umeenjoy zaidi. Mazuri achukue, mabaya mwachie mwenyewe, atajua wapi anayapeleka. Lakini pia ameeleza nini anachokipenda kwenye ligi yetu NBC na nini hakipendi kwenye ligi yetu NBC. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa time yako.